Sasa kaka, nadhani imetimia wiki moja tangu tumekufanyia matibabu ya kukuondolea keloid. Sijui kwa sasa hivi hali yako unaizungumziaje hali yako kwa sasa hivi?
Hali yangu mimi najisikia vizuri tangu nitoe keloid, sijapata maumivu yoyote zaidi labda tu wakati kidogo, wakati wa kutoa pale ndo kidogo nilipata maumivu kidogo tu.
Alipata maumivu kidogo wakati wa kutoa. Jamani, huyu ni mteja wetu ambaye alikuja wiki moja iliyopita na sasa hivi hali yake hii hapa kama mnavyomuona. Alikuja hii keloid ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa kutumia wataalamu ambao hapa ofisini walimsaidia na hali yake ni kama hiyo ambayo mnaiona. Sasa kaka, hivi wakati unapumzika au wakati unalala usiku, kuna maumivu yoyote ambayo ulikuwa unayasikia?
Hamna, sijasikia maumivu yoyote wakati wa kulala.
Ah, okay. Na je, unawaambia nini watu ambao wana keloid na wanaogopa kwamba labda nitasikia maumivu, unawaambia nini?
Ambia tu wajitahidi tu vijana wenzangu nini kuja kutoa hiyo keloid. Ni kitu cha simple tu, mara moja, inawezekana dakika 30 20 ushatolewa maumivu tu ya mara moja kidogo, then unarudi hali yako ya kawaida.
Asante sana kaka. Jamani, kaka yetu hali yake ya sasa hivi hii hapa, na nitakuonyesha kwenye video namna ambavyo alikuja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana My Fair Skin, wowote wenye changamoto zozote za ngozi, sisi ndo suluhisho la changamoto yako. Asanteni sana.
Kwa hiyo mikunjo inasababishwa na nini? Facial expression. Maana yaani wewe kila ukiongea unakunja hapo katikati hapo.
Kwa nini?
Umeona? Eh, ndio mimi sana nakwambia, si hapa nimekuwa naongea na wewe. Kwa hiyo usiwe unakunja. Ukiwa unakunja, baadaye inakuwa inakusababisha unakuwa uko hivyo hivyo. Yaani yale ni kama mazoezi ya uso unafanya.
Aha.
Ehe, kwa baadaye misuli ya uso itaitikia unachokifanyaga, ehe, itazoea.
Itazoea.
Kwa hiyo hapo inakuwa ngumu baadaye.